Wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii,
Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti,
Na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha.
Huduma zote hizo zinaitwa
Karama za huduma ziko tano: karama ya utume, unabii, uinjilisti, uchungaji pamoja na ualimu. Ziko tano, zinaitwa karama za huduma. Semeni amina. Semeni amina.
Hizi ziliachwa na Yesu
Mwenyewe.
Zote alikuwa nazo, alipopaa akaziacha duniani ili kazi
iendelee. Na anasema kwa nini aliziacha? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hilo jambo la kwanza kubwa.
Huduma zote tulizoachiwa kazi yake ni kuwakamilisha watakatifu.
Ya kwanza ni hiyo.
Kumfanya mtu awe imara katika Mungu. Kazi ya kwanza ya huduma ni hiyo.
Ya pili,
Hata kazi ya huduma itendeke,
Hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe,
hata mwili wa Kristo ujengwe,
hata na sisi sote,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Yako mambo matatu mnaweza kunitajia hapo kaka. Jambo la kwanza, kuwakamilisha watakatifu. Jambo la pili, kazi ya huduma itendeke.
Kazi ya huduma
Jambo la tatu, mwili wa Kristo ujengwe.
mwili wa Kristo ujengwe.
Kukamilishwa kwa mwili wa Kristo unategemea huduma ndani ya kanisa la Mungu. Hakuna Mkristo anayekamilishwa kwa huduma moja peke yake, ambayo nadhani ulimwengu leo hauelewi sana.
Mkristo anakamilishwa
Na huduma tano. Ya kwanza utume, ya pili unabii, ya tatu uinjilisti, ya nne uchungaji, ya tano ualimu. Hizi zinaitwa karama za huduma.